Gilly Bonny Online TV.
Hali bado ni ya taharuki kwa wa Ukraine wanaoendelea kuikimbia nchi yao kufuatia uvamizi wa Urusi. Wanajeshi wa Urusi wameshaiteka miji miwili midogo huko kusini mashariki mwa Ukraine na eneo linalozunguka kinu cha nyuklia. Saumu Mwasimba anaarifu yaliyojiri mpaka wakati huu ndani ya Ukraine na upande wa Urusi.
Shirika la habari la Interfax limeeleza kwamba wanajeshi wa Urusi wamezunguka eneo la kinu cha kinyuklia na shughuli katika kinu hicho zinaendelea, lakini walikabiliwa na mapambano makali katika maeneo mengine ya Ukraine baada ya kuiteka miji midogo miwili ya Berdyansk na Enerhodar iliyoko kwenye jimbo la Zaporizhzhia huko kusini mashariki. Hata hivyo, Ukraine imekanusha kwamba kinu hicho cha nyuklia kimeangukia mikononi mwa Urusi. Taarifa zilizotolewa na maafisa wa Ukraine zinaeleza kwamba sauti ya milipuko imesikika kabla alfajiri ya leo Jumatatu katika mji mkuu Kiev na katika mji mkubwa kabisa wa Kharkiv. Lakini pia vikosi vya ardhini vya Urusi vilijaribu kuidhibiti miji mikubwa kadhaa mingine, lakini walikabiliwa na upinzani mkali. Aidha, bado taharuki inaendelea kuwakabili wananchi wa Ukraine, ambapo Umoja wa Mataifa umesema tayari zaidi ya watu 360,000 wameshakimbia nchi hiyo. Bado maelfu ya watu wanaendelea kuikimbia nchi kutafuta usalama.
Сіла на потяг
Nilichukua treni kutoka Lviv kufika hapa. Ilikuwa ngumu sana, watu walikuwa wengi, ilikuwa inatisha na hatari sana kimwili na kiakili. Watu wako kwenye taharuki kubwa, watu wamechanganyikiwa, na watu wakiwa kwenye hofu wanabadilika, wanakuwa binafsi na kusahau kila kitu.
Страшно, то вони.
Hali hiyo inawakabili watu wengi wanaoikimbia Ukraine kwa hivi sasa wakielekea nchi jirani ya Poland na kwingineko. Rais Vladimir Putin wa Urusi jana Jumapili alikiweka kikosi chake kinachohusika na silaha za nyuklia katika tahadhari kubwa, katika wakati ambapo nchi za magharibi zikionekana kujiandaa kupinga mashambulizi ya nchi hiyo dhidi ya Ukraine. Ingawa pia hilo Jumatatu Urusi na Ukraine zinajiandaa kuanza kwa mara ya kwanza mazungumzo ya kutafuta mwafaka wa kumaliza vita. Tangu Urusi ilipoivamia Ukraine jana, Ukraine ilisema imekubali kupeleka ujumbe wake kukutana na wawakilishi wa Urusi katika eneo la mpaka na Belarus. Leo Jumatatu, Belarus iliripoti kwamba tayari eneo la mkutano limeshaandaliwa na mazungumzo yataanza mara moja pindi zitakapofika pande zote mbili. Lakini kutokana na serikali ya Ukraine kuripoti vifo vya mamia ya wananchi wake na hatua ya Urusi kuiteka miji kadhaa muhimu ya nchi hiyo, Rais Volodymyr Zelensky amesema ana mashaka kuhusu mazungumzo hayo. Amesema haamini ikiwa kweli yataleta matokeo yoyote, ingawa wako tayari kujaribu kuzungumza.
Ilikuwa ni ripoti yake Saumu Mwasimba hiyo. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa jana limechukua hatua ya nadra ya kuitisha mkutano wa dharura wa wanachama wote 193 wa Baraza Kuu la umoja huo kujadili azimio la kulaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Bakari Ubena anasimulia zaidi.
Baada ya Urusi kutumia kura yake ya turufu kuzuia azimio hilo kwenye Baraza la Usalama wiki iliyopita, sasa mataifa ya Magharibi wana matumaini ya idadi kubwa ya wanachama kulaani uvamizi huo wa Urusi kwenye mkutano huo uliopangwa kuanza baadaye leo. Balozi wa Uingereza kwenye Umoja wa Mataifa Barbara Woodward amesema Urusi haiwezi kuuzuia ulimwengu kuungana pamoja kulaani uvamizi huo. Mkutano huo utakuwa wa 11 wa dharura wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa katika kipindi cha miaka 70 tangu kuanzishwa kwake. Kwa kuwa mataifa mengi yanatarajiwa kutoa hotuba, mkutano huo huenda ukadumu kwa siku 7. Balozi wa Ufaransa kwenye umoja huo Nicolas de Riviere ametangaza kwamba Baraza la Usalama litafanya mkutano leo hii kuhusiana na athari za kibinadamu kufuatia uvamizi huo, kikao kilichoombwa na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ili kuhakikisha ufikishwaji wa misaada kwa idadi inayoongezeka kwa wale wenye mahitaji nchini Ukraine. Mikutano yote hiyo inafuatia kura ya turufu ya Urusi kwenye azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lililoitaka Urusi kusitisha mara moja mashambulizi nchini Ukraine na kuondoa wanajeshi wake wote. China, India na Umoja wa Falme za Kiarabu hawakupiga kura hiyo.
Wakati huo huo, ripoti ya timu ya ufuatiliaji wa haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa imethibitisha siku ya Jumatatu vifo vya raia 376 nchini Ukraine baada ya siku tatu za mapambano. Ripoti hiyo imeelezea kuwa mapigano hayo yalizua mzozo mkali wa kibinadamu na kwamba idadi ya majeruhi inaweza kuwa juu zaidi. Serikali ya Lithuania imeiomba Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu kuanzisha uchunguzi dhidi ya Urusi na Belarus kuhusu vitendo vya uhalifu dhidi ya binadamu na uhalifu wa kivita nchini Ukraine. China imetoa wito wa kumalizika mzozo huo huku mazungumzo kati ya Ukraine na Urusi yakianza leo huko Belarus. Mkuu wa ujumbe wa Urusi katika mazungumzo hayo Vladimir Medinsky amesema ni lazima mazungumzo hayo yawe ya faida kwa pande zote. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anasema kuongezeka kwa operesheni za jeshi la Urusi nchini Ukraine kunapelekea kuongezeka kwa ukiukwaji wa haki za binadamu na kwamba kuongeza operesheni za kibinadamu nchini Ukraine lazima kuonyeshe mshikamano na Ukraine wakiwa katika mahitaji.
Shirika la habari la Urusi Interfax limesema wanajeshi wa Urusi walioivamia Ukraine wamedhibiti miji miwili kusini mashariki mwa taifa hilo na maeneo yaliyo karibu na mtambo wa nyuklia. Milio ya makombora ilisikika usiku wa kuamkia leo mjini Kiev na katika mji wa pili kwa ukubwa wa Kharkiv, ikiwa ni kulingana na serikali ya Ukraine iliyosema juhudi za Urusi za kudhibiti miji mingine mikubwa imedhibitiwa. Ukraine imekanusha ripoti kwamba mtambo wake wa nyuklia uko mikononi mwa Warusi baada ya kuanzisha shambulio kubwa kuwahi kushuhudiwa katika mataifa ya Ulaya tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Rais wa Urusi Vladimir Putin hapo jana aliweka vikosi vyake vya nyuklia katika tahadhari ya juu. Haya yanajiri wakati katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akisema kuongezeka kwa operesheni za Urusi nchini Ukraine huenda kukasababisha ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Moscow. Ofisi ya rais wa Ukraine imesema wajumbe wa taifa hilo wamewasili Belarus kwa mazungumzo na wawakilishi wa Urusi yanayonuiwa kutafuta makubaliano ya kusimamisha mapigano haraka na kuondolewa kwa wanajeshi wa Urusi nchini Ukraine. Wajumbe waliopo katika ujumbe huo ni pamoja na waziri wa ulinzi wa Ukraine Oleksiy Reznikov na mshauri wa rais Volodymyr Zelensky Mikhailo Podolyak, miongoni mwa wengine. Kiongozi wa wajumbe wa Urusi Vladimir Medinsky amesema makubaliano ya mazungumzo yanapaswa kuwa na manufaa kwa pande zote.
Я могу сказать, что поскольку каждый час
Naweza kusema kwamba kila saa ya mgogoro huu inaleta hasara kwa wanajeshi wa Ukraine.
солдат выйти на какие-то договоренности
Tunataka kufikia makubaliano haraka iwezekanavyo, lakini makubaliano hayo yanapaswa kunufaisha mataifa yote mawili.
как можно быстрее. Такие договоренности должны, безусловно, в интересах обеих сторон.
Mazungumzo hayo ni ya kwanza tangu Urusi ianzishe mashambulizi dhidi ya Ukraine siku ya Alhamisi wiki iliyopita, huku vikwazo vya nchi za magharibi kwa Urusi vikianza kuiathiri nchi hiyo. Huku hayo yakiarifiwa, msemaji wa wizara ya mambo ya nchi za nje ya China Wang Wenbin amesema pande zote mbili katika mgogoro wa Urusi na Ukraine zinapaswa kuwa na utulivu na kujiepusha na masuala yatakayoongeza mgogoro kutanuka zaidi baada ya rais wa Urusi Vladimir Putin kuweka vikosi vya taifa lake vya nyuklia katika tahadhari ya juu. Tahadhari ya juu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.